Mnyeti ametoa kauli hiyo katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa ambapo amesema atamwandikia rais barua kumweleza namna ambavyo TARURA wanavyochelewesha utekelezaji wa ahadi alizozitoa mwaka 2017 wakati akiwa katika ziara mkoani hapa.
Mwaka jana tuliongea jambo hili, lakini TARURA hawachukui hatua, wanasingizia bajeti. Hizi ni ahadi za mwenye pesa mwenyewe, mgawanyo yeye ndo anajua, na yeye bila kuambiwa hawezi kukumbuka kila mahala, kwa sababu ahadi ziko nyingi. Sasa mimi nilikuwa nafikiri labda tumwandikie kwamba TARURA wamekataa kutekeleza ahadi zako, wanasema ahadi hizi hazitekelezeki, ndio maana mpaka leo hawataki kujenga hizi barabara. Mimi mkiniruhusu kikao hiki, barua inaondoka leo leo.
Pamoja na mambo mengine, wajumbe wa kamati ya ushauri wa mkoa wameiomba serikali kuiongezea bajeti ya fedha TARURA ili kuwasaidia kuimarisha miundombinu ya barabara zilizo chini yao.
Kinachotakiwa ni serikali iangalie kwa jicho la pekee kupata vyanzo mbadala vya kuweza kumpatia wakala TARURA, wakala wa barabara za vijiji na miji midogo, fedha za kutosha kutoa huduma za uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Force account kwangu mimi kwa upande wa TARURA naona ndio njia sahihi ya kwenda, kama tulivyofanyikisha kwenye swala la ujenzi wa hospitali za wilaya, ujenzi wa vituo vya afya.
Sasa hivi barabara ni nyingi, lakini fedha ni kidogo. Ninashauri kwamba TARURA waongezewe fedha, kama ikiwezekana zipewe hela za kutosha kwa ajili ya kukarabati barabara na kutengeneza barabara katika ngazi za vijiji na kata na barabara za wilaya. Kwa kweli changamoto ni kubwa sana, bila kuongezewa fedha bado tutakuwa tunalia kila mwaka kuhitaji fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara.
Hata hivyo, wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA wamesema ufinyu wa bajeti unapelekea kushindwa kuboresha miundombinu kwa wakati. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.